To my channel. And also press this bell icon.
Simba versus Azam Football Club kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kuhamishiwa pale kutoka katika uwanja wa KMC. Mchungaji, bila shaka umepata taarifa hii.
Nimepata hiyo taarifa na kwa ujumla hii mechi kubwa ile. Hii ni mechi kubwa, lazima ingechezwa Benjamin Mkapa. Pale pamekuwa pafinyu mno, ni padogo. Kwa hiyo kitu cha kuipeleka Benjamin Mkapa, watu watapata fursa wengi kuiona timu yao.
Wana Simba wamejiandaa kwanza. Moja dabi kweli ngumu kweli kweli.
Sisi tumejiandaa kama tulivyojiandaa kama mechi zingine. Ni mechi ambayo itakuwa si nyepesi. Maana nao wanahitaji ushindi na sisi tunahitaji ushindi. Quality ndio itakuja kuamua mechi hiyo. Ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Ni mechi ambayo vile vile Azam nao wanahitaji sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata Simba Sports Club inabidi wakaze buti sana ili tuweze kupata ushindi mechi hiyo. Yeah.
Wanawakaribia, wako nafasi ya tatu msimamo katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wana Simba hamuogopi, maybe inaweza kuwa ni mechi ngumu kwenu?
Ni mechi ngumu na ukiangalia jinsi walivyojipanga Azam, mechi wameikamia sana. Simba nao watatumia falsafa ile ile ya kuweza kucheza mechi kubwa. Sababu Simba mechi kubwa anajua kuzicheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitatusumbua kabisa siku ya Jumatatu. Yeah.
Wakati mnajiandaa na mechi hiyo, wapinzani wenu Young Africans wapo kule Kigoma dhidi ya Mashujaa Football Club. Kwa upande wao vipi katika msimamo huu wa ligi kuu?
Mimi kwa ujumla leo nimetoka kulalamika kuhusu bodi ya ligi kwamba ratiba sawa imevurugika kwa sababu ya ile ajali iliyotokea. Why? Kwa nini Yanga yeye sasa hivi atakuwa anaendelea kuongoza ligi? Yaani Yanga ataendelea kuongoza ligi kwa sababu gani? Yanga yeye katuacha sasa hivi atatuacha kwa pointi 5. Maana atakuwa na michezo miwili mbele. Na kitu ambacho mimi kwa natakeje, wangeblock mechi moja ili tucheze michezo sawa, tuendelee back to back kuliko kutuacha. Wanapotuacha hivi sisi ligi tutaongoza lini? Hapo labda mjanielewa hapo vizuri. Iko hivi. Akishinda kesho Azam, nani Yanga, na sisi tukishinda Jumatatu, Yanga bado ataendelea kuongoza ligi. Na sasa hivi anaongoza ligi. Sasa hii mlolongo tunaenda nao mpaka lini?
Wewe ulitakaje mchungaji?
Mimi nitamani TFF,
Kwa sababu Dodoma Jiji wamepata ajali, wewe ulitaka nini?
mimi nitaka kufanya hivi kwa sababu ile ratiba ingebadilishwa. Kuna mechi zingine Yanga angestopishwa mechi moja ili tuone tuende sambamba na mechi zote. Kitendo cha kutuacha hivi na maana Yanga ataendelea kuongoza ligi mpaka tarehe 8. Wewe bado hujanielewa. Sisi tulikuwa tunaongoza ligi kwa sababu tulikuwa tunaenda sawa kimichezo. Lakini sasa hivi yeye katuacha mchezo huu na bado anaendelea kucheza. Kwa hiyo inaonyesha picha akiendelea kushinda, sisi lini tutaongoza ligi? Ni swali naona kama gumu au halieleweki, lakini ukikaa kutafakari unapata mantiki.
Kwani wewe hutaki Young Africans kukaa pale juu?
Mimi nataka Yanga kae juu, lakini akae tulikuwa tuko sawa kimechi.
Ina maana hiki kitendo kinakuumiza wewe kuwa nyuma ya mchezo.
Vibaya sana. Kwa nini yeye aendelee kuongoza ligi na kila mechi yeye akishinda akiwa juu ya mechi mbili juu? Ina maana akishinda Jumatatu atuacha pointi 5. Sio elewa? Tukitaka kucheza kesho kutwa anaanza yeye tena. Yaani kati ya Jumamosi au Jumamosi tutakachocheza sisi anaanza yeye tena. Kwa hiyo sasa ligi lini sisi tutaongoza ligi? Ni swala naona kama la ajabu, labda eleweki, lakini la mantiki. Ndio maana Egypt walifikia hatua wakaambia Zamalek, Zamalek tulia, National warudi na yeye acheze muwe sawa. Kwa sababu kama ni hivyo Yanga ataendelea kuongoza we mpaka labda hiyo tarehe 8. Kwa sababu tayari mwanzoni tulikuwa tunaenda vizuri. Back to back, anacheza leo si yeye, kesho tunacheza sisi. Anacheza leo yeye, kesho tunacheza. Hivyo hivyo ilikuwa inaenda vizuri na ilikuwa na ushindani. Lakini sasa hivi anatuacha pointi 5 juu ikiwa amezidi mchezo mmoja. Kwenye ushindani kama huu wangeendelea vile vile, Yanga ange mechi moja wangeweka ikae kama kiporo.
Sasa hivi ni pointi 2 ama waziri.
Ametuzidi. Ina maana akishinda kesho ngapi? 5. Jumatatu tukishinda sisi bado tunaendelea kuwa wa pili. Wataanza kunielewa kidogo kidogo sasa.
Na ndio maana hapo wewe ndio unaumia sasa.
Ndio hiyo sehemu na mimi sitaki.
Wewe hutaki nafasi ya pili.
Nasema hivi, tuwe sawa kimchezo wote. Hata akija kuongoza, aongoze tukiwa ametuzidi point. Kuliko ikiwa anatuzidi michezo. Watu hapo sio watanielewa tu. Yaani iko hivi, ratiba kabla ile ajali ilikuwa Yanga akicheza leo, sisi tunacheza kesho yake. Leo tukikaa juu, kesho Yanga akishinda anakaa juu. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Lakini sasa hivi Yanga katuacha mechi mbili juu. Ina maana ataendelea kuongoza tu, kuongoza tu, kuongoza tu. Mpaka tarehe 8.
Ya tarehe 8 mnamshusha.
Tunaweza kumshusha tarehe 8. Sasa hii mpaka tarehe 8 naona mbali. Wangedelay mechi moja, alafu zote tunacheza tuwe sawa kimichezo.
Tukiwa sawa kimichezo, kama ataongoza, sisi tutaongoza kwa point. Umeelewa? Kama yeye anaamua kuongoza, labda sisi tupoteze. Ndio kitu ambacho anataka na ushindani unakuwa mkubwa.
Unamuona kesho Young Africans akipata matokeo katika uwanja wa Lake Tanganyika?
Familia anashinda. Ile nayo ni moja ya familia ya Yanga Afrika. Tena leo ameingia mkataba mwingine wa vinywaji. Sasa alikuwa na mkataba wa GSM, leo tena kaingia mkataba mwingine wa vinywaji. Unajua kuna vitu vinatia shaka ambao tukizungumza tunaonekana kwamba sasa hatutaki zile timu mema. Tunataka TFF kitu anachofanya ni sawa kukamilisha kuleta watu wadhamini timu. Hata kitu ambacho anafanya GSM ni kitu kizuri. Sasa anatoa hela anaziwezesha timu. Ni kitu kizuri kwa timu zote. Ndio maana sasa hivi malalamiko hayapo. Lakini why? Kwa nini mechi kama kesho leo anaingia mkataba mwingine? Vitu vinaleta kufikirisha hivi vitu, vinaleta kujifikirisha hivi vitu. Kwa nini aingie mkataba leo tena mwingine wa vinywaji? Kwa nini asiingie siku zote aje aingie leo na kesho ni mechi? Kuna vitu vinafikirisha. Kuna vitu vinafikirisha. Kudhamini timu sio tatizo, watu wanielewe hapo. Lakini unakuja kudhamini tena tena mechi leo, kesho unaingia kinywaji kingine, mtu anakuja kudhamini. Watu wanapata inaleta picha gani? Inaleta picha nzuri kwenye mpira. Siku zote hizo kwa nini hajadhamini? Miezi mitatu minne. Unakuja kudhamini leo, kesho ligi inaendelea. Narudia tena. Wale mabwana walikuwa na usajili, walikuwa na udhamini wa GSM kama GSM. Leo hii wameingia mkataba wa kinywaji cha GSM huyo huyo. Kwa nini wasingeacha hii mechi ipite afu ndo aingie?
Kwani kuna shida gani hapo mchungaji?
Mazingira. Mazingira ndio yanaleta walakini. Yaani leo wewe ni mpinzani wangu. Alafu leo tunaingia mkataba mimi na wewe. Sasa unaona hapa watu wanafikiria mengi sana. Panakuwa na question nyingi. Ndio watu pale ikitokea labda amefungwa kimpira tu, watu wanadai ni yale yale. Kwamba kwa sababu kaingia mzamana na GSM ndio yote yametokea. Kumbe labda kafungwa tu kimpira. Haya mambo wangeyafanya baada ya mechi ishe ndio waje waingie mkataba. Kwa nini waingie mkataba leo? Ni vitu ambavyo vinafikirisha kwenye ligi yetu. Na tunapaza sauti na hakuna mtu anayesemea hayo mambo. Angeingia baada ya mechi tungemuelewa. Kutengeje leo afu kesho unacheza mechi? Kuna shida. Na watu wa mpira lazima hili swala tulipazie sauti. Si swala zuri. Na aleti picha nzuri, aleti taswira nzuri. Leo unacheza na mtu kesho, leo unaingia mkataba naye. Hii inaleta picha gani? Panaleta question nyingi. Kuna mambo ya kujiuliza. Inawezekana angefungwa, atafungwa kimchezo, lakini watu watasema ni yale yale. Ndio shida inapokuja kwenye ligi yetu. Na swala hili watu wanaona kama ni jambo dogo, lakini kuna kitu kinagusa kwenye timu. Na inapogusa kwenye timu, watu wanakuwa na question nyingi za kuonekana kwamba timu labda inatoa favor. Sasa je, leo tukisema kwamba leo wameingia kampuni ya kinywaji na hao jamaa. Je, wakisema kwamba na kesho tu mechi ya kesho tuachie tushinde, nani atajua? Sababu mkataba ni kati ya watu wawili, nani atajua hiyo wakati? Kwa hiyo ni vitu ambavyo havileti picha nzuri kwenye ligi yetu. Na haya mambo unaona yanapigwa kelele, watu wanaona kama masiara. Lakini kuna siku haya mambo yatazidi kuwa makubwa zaidi hapa. Narudia tena, mimi sikatai udhamini. Udhamini ni kitu kizuri. Na GSM anayofanya anafanya kitu jambo zuri. Lakini sasa mazingira anayoingia nayo ndio analeta mashaka. Si kama leo anaingia mkataba kesho anacheza ligi. Ndio mazingira ambayo watu wanakuwa na wasiwasi nayo, kuna nini? Hilo tu ndio vitu ambavyo vya kufikirishwa hivyo vitu. Na ukiwauliza wenye mpira wao wanakuambia haina shida, ni safi tu. Lakini watu wanaumia mioyo yao, wanauliza kuna kitu gani kinachoendelea. Kumbe inawezekana hakuna kinachoendelea. Si unaelewa? Inawezekana labda GSM yuko msafi, anadhamini kwa moyo mmoja, hana shida, lakini mazingira ndio yanayoleta question nyingi. Yeah.
Mchungaji, nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.